Mnavyofahamu ndugu zangu waandishi wa habari na ndugu vijana wenzangu, toka juzi kumekuwa na taarifa ambayo imesambaa nchi nzima na ambayo imeleta tension kubwa juu ya kupotea kwa kijana mwenzetu na katibu wa baraza letu la vijana mkoa wa Mwanza, anaitwa Amani Mohamed Manengelo. Sasa sisi kama chama na baraza la vijana tuliweka demands mbalimbali kupitia social network ili tuweze kujua huyu ndugu yetu aliyepotea yuko wapi, na tutambue tu kwamba haki ya kuishi ni haki ambayo ipo kwa mujibu wa katiba, bila kujali wewe unatoka chama gani au una itikadi gani. Kwa mujibu wa ibara ya 14 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77 inasema kila mtu anayo haki ya kuishi na kupata kutoka katika jamii hifadhi ya maisha yake kwa mujibu wa sheria. Si huruma ya kiongozi yoyote kuhusu haki yetu ya kuishi. Ni haki ambayo ipo kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu. Ni haki ambayo kila mmoja anastahili kuipata kwenye ardhi ya nchi yake. Kila mmoja anastahili kuipata bila kujali yeye ni nani na yuko sehemu gani na anafanya jambo gani. Tunamtaka Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Innocent Bashungwa kuchukua hatua za kufanya uchunguzi dhidi ya matendo ya utekaji katika nchi yetu na kutoa taarifa kwa umma ili matendo haya yaweze kukomeshwa, ili yasije kuleta athari siku moja kwenye nchi yetu, wananchi wakaamua kujitokeza kudai haki yao ya kuishi, na ikawa ni hatua mbaya sana kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi. Tunamtaka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atambue sisi vijana wa upinzani kufanya siasa sio dhambi, kufanya siasa sio kosa. Huu ni wajibu ambao umewekwa kwa mujibu wa katiba. Tuna haki ya kukosoa yale mambo ambayo tunaona hayako sawa kwenye nchi yetu. Tuna haki ya kujibiwa kwa hoja na sio kupotezwa na kuondolewa maisha yetu au kufichwa kusikojulikana. Rais ana dhamana ya kuchukua hatua na kuleta majibu kwa Watanzania. Sisi kama vijana tumechoka kuvumilia kuwa Watanzania. Tunahitaji kufurahia kuwa Watanzania. Wengine wanaofurahia na sisi tuwe sehemu ya kufurahia. Vijana wa CCM wanafurahia kuwa Watanzania kuliko sisi vijana wa vyama vya upinzani tunavyoweza kufurahia kuwa Watanzania, kwa sababu tukionekana tunakosoa serikali tunaonekana kwamba maisha yetu sisi yako rehani. Tunataka haki na usawa katika taifa letu. Tunataka haki na usawa katika nchi yetu. Lakini kipekee mtu akifanya jambo zuri, hata kama ni kidogo, akionesha jitihada za kuunga mkono kwa jambo dogo, usiache kumshukuru. Tunashukuru kwa hatua ndogo ya uvumilivu ambayo mkuu wa mkoa ametumia wajibu wake alionao kutusikiliza walau kwa muda mdogo na kuita jeshi la polisi kuliagiza kufanya uchunguzi na kwa njia zozote kuhakikisha kijana mwenzetu Amani Manengelo anapatikana. Hatua hiyo aliyoifikia mkuu wa mkoa, na iwe hivyo, iwe ni nia ya dhati ya kuhakikisha Amani Manengelo anapatikana, lakini tabia hizi za watu kupotea ziwe mwanzo na mwisho katika jamii yetu, kwa sababu sisi Watanzania wote tuna haki ya kuishi katika taifa letu. Kwa ndugu zangu, nilitaka niweke msingi wa hoja hiyo kwamba katika hatua ya sasa baraza la vijana bado tunaendelea kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi juu ya kijana mwenzetu aliyepotea. Kadri siku zinavyozidi kwenda, siku mbili kutoka sasa tukiona bado hakuna hatua zozote ambazo zinaonyesha kwamba tunaweza kumpata ndugu yetu, tutaendelea kufahamishana na tutaendelea kuchukua jitihada kubwa zaidi Kuhakikisha ndugu yetu anapatikana na anakuwa salama.